Unajua ilikuwaje? Nina wifi yangu huyo ambaye nilimlelea ule mtoto, nilikwambia nilivyoenda nikuta ndo kajifungua, nikawa namlelea mtoto afa na mwanae mpaka alikuwa ananidharau.
Ndio.
Yule wifi yangu sijui alichibwa na nini na huyo mwanamke wake. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa ule ugomvi tena ule mwanamke wake ule mwingine ndo tena mimi nikaanza kuonekana mzuri. Wifi simu kwanza asubuhi naita, nikashangaa, huyu leo ananipigia kuna nini? Wifi vipi safi? Kuna moja mbili tatu mwenzangu kuna umbea, umbea gani? Hivi unajua mke wa Juma mjamzito? Mimi mke?
Juma na mke.
Nikamwambia kwanza tulia. Mke yupi? Mimi sijui kama Juma ana mke. Nasema shoga yangu ana mke, kuna mwanamke alimtia mimba. Huyo mwanamke nasikia mwanamke ni mkorofi. Sasa na katika kutiwa mimba pale akasema hapa baba huniachi. Sijui unaelewa? Nikamwambia okay sawa. Nikamtafuta yule jamaa. Jamaa alikana kata kata. Wewe unamsikiliza kwanza tukani nikakupigia simu nikaangalia kweli mimi yule wifi yake sina mawasiliano naye. Sijui na alikana kata kata. Kata kata. Sasa ndio yule rafiki yake sasa ndo baada ya kukaa naye rafiki yake, ukiacha kuwa ni rafiki yake na mimi pia ni rafiki yangu, maana ni mtaani. Ina maana huyo jamaa ambaye ndo rafiki yake mimi nimecheza naye, tumekuwa wote.
Ndo akakuonea huruma akasema sasa acha kuambie.
Ehe. Basi afu ukiangalia kulikuwa kuna mechi ushindani kati ya yeye na huyo jamaa. Yule jamaa kipindi hicho ananitaka na yeye ananitaka. Mimi nilikuwa namuita uncle. Huyo baba mtoto wangu nilikuwa namuita uncle JJ.
Kwa hiyo baba watoto wako alikubali kwamba wameoa?
Hakukubali, alikuja kukubali baadaye sana. Sana, yani tena baada mimi ya kuweka mkazo nikamwambia mimi kwanza leo tu. Yani tu kwanza ni huyu hapo ni miaka imeshapita na mtoto wangu nilishamchukua. Nikamwambia kwanza mtoto nimeshamchukua na nilimchukua kwa nguvu na ugomvi mkubwa, sijui unaelewa, yule mama alilia kabisa. Basi nikamwambia kwa kuwa sasa hivi umeamua kuwa hivyo, una mke na unatarajia kupata mtoto, mimi bora niendelee na maisha yangu, tulee tu mtoto wetu. Basi akawa naombaomba msamaha pale, mimi sijui nini nini nini. Nikamwambia hapana, mimi siwezi tena kwa sababu hiyo bahati yangu ishapita. Mimi kama kunitumia umeshanitumia vya kutosha. Mimi na wewe basi. Mimi ninachokuomba tu sitokuchukia kwa sababu tumepitia nyakati mbaya na nzuri pamoja. Nitakuombea ni mradi tu mwanangu awe na maisha mazuri, kwa sababu katika nina watoto wawili, katika watoto ambao nilipata naye shida ni huyo first born wangu. Sometimes nikimwangalia nasema mwanangu, nikija kupata hela au nikija kuwa na maisha mazuri, natamani mambo mengi ambayo uliyapitia nifanye kuyasawazisha kwa kukupa furaha. Kwa mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe, yule jamaa ana mke, Mungu kamjalia mtoto wa kiume na mimi naendelea na familia yangu.
Pole sana kwa uliyoyapitia na hongera sana kwa kuweza kumove on.
Asante.
Pengine labda una chochote cha kuweza kutuambia ama kuwashauri wanawake kwa wanaume kwa ulioyapitia wewe, kipi wanatakiwa wajifunze na kipi wawe makini nacho katika mahusiano yao na maisha yao kwa ujumla?
Yaani ninachotaka kuwashauri kwanza, labda kwa mama.